Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Baada ya skendo nyingi kuwa zimetokea siku za hivi karibuni, mtu mzima Diamond Platnumz akiwa anahusishwa na jambo hilo kwamba ni moja wa watu ambao wameanzisha mahusiano na mrembo Mimi Mars, na watu wakawa na maoni mengi zaidi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kiukweli ukweli utabaki pale pale, na Simba ameweza kulizungumzia hilo kukiwa wengi tunatambua kulikuwa na birthday siku zilizopita ya mrembo bibie Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku birthday hiyo iliisha kibabe zaidi kwa kile ambacho aliweza kukifanya mtu mzima Platnumz kwa kuweza kumpigia simu mrembo huyo akiwa katika party kubwa zaidi, na wengi wakijiuliza, je, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya wawili hao? Hilo limeweza kutolewa ufafanuzi na Diamond Platnumz mwenyewe na kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kumfananisha na bibie Zari the Boss Lady hata siku moja, hata aje nani na nani, kiukweli Zari atabaki pale pale, lakini pia vile vile heshima yake itaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, hilo jambo limekuwa likizungumziwa sana, wengi wakisema kwamba labda Platnumz kwa sasa ana mahusiano na Chuga Queen huyo Mimi Mars, lakini mwisho wa siku Mimi Mars jana aliweza kuzungumzia jambo hilo na kusema kwamba hakuna issue yoyote ile ya mahusiano ambayo inaendelea na Platnumz, lakini ni masuala mazima ya kazi, na hivyo basi mashabiki wake wanapaswa kuwa wapore, lakini pia vile vile wanapaswa kuelewa nini ambacho anakizungumza. Kitu ambacho kikubwa ameweza kukizungumzia hapo ni kwamba Platnumz kuna kazi anafanya na yeye, na hivyo basi inakuwa ngumu zaidi kidogo kwa yeye kuweza kufika kwa Platnumz. Kwa sababu gani? Mashabiki wamekuwa wakiuliza maswali mengi, lakini pia vile vile mtambue kwamba Platnumz ana studio pale pale nyumbani kwake. Hivyo basi inakuwa ni ngumu zaidi kwa watu kuweza kufika kwake. Kwa sababu gani? Wakati mwingine anapofika basi maneno yanakuwa kama hivyo na watu wanakuwa wanashindwa kujua, je, tufanye nini ili kuweza kufanya kazi na Simba. Na Simba pia vile vile hayupo tayari kwa ajili ya kuweza kutoka kwa ajili ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hivyo hilo jambo linakuwa limekwisha hivyo, hakuna kitu ambacho kinaendelea baina ya Platnumz na Mimi Mars. Lakini kwa ile caption ambayo alikuwa ameiposti mtu mzima Diamond Platnumz kwamba kuna sehemu anafeli, basi amini kabisa kwamba Simba ni moja ya watu ambao wanatumia akili nyingi na akili kubwa zaidi katika ufanyaji wao wa kazi. Leo hii naweza nikasema Simba ameendelea kuliteka soko, lakini moja ya vitu ambavyo nakutolea hapa, hii ni siri kubwa zaidi ambayo ameweza kuizungumzia Platnumz mwenyewe Simba Chibu D amesema kwamba hakuna mwanamke ambaye angeweza kumfananisha na Zari hata siku moja. Zari alikuja katika wakati muafaka kabisa, lakini pia vile vile kwa wakati ule ambao yeye mwenyewe alikuwa akihitaji watoto, na hivyo basi ndipo ambapo mwanamke huyo Bi Zari the Boss Lady alikuja na hata kuweza kumbarikia watoto wawili ambao tunatambua kabisa kwamba ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini wale wote ambao kwa sasa wanaendelea kupiga majungu na kupiga domodomo kwamba huenda labda Platnumz lile swala la mahali basi ni Mimi Mars, hilo jambo amelikataa kata kata, huku taarifa zile ambazo zilikuwa zimetufikia za awali kwamba Platnumz amekwenda kulipa mahali nchini Afrika ya Kusini, na sisi tumeendelea kuzifuatilia kiundani zaidi na ikagundulika kwamba ni kweli, na ndio maana hata ile siku licha ya kwamba kulikuwa kuna skendo ambazo zikiendelea hapa Bongo kuhusiana na mtu mzima Platnumz na Mimi Mars, Simba alipoweza kumpigia simu bibie Zari the Boss Lady katika hafla yake ile ya birthday party, wengi walielewa nini ambacho kinaendelea. Ina maana kwamba kuna ile kauli ambayo imekuwa ikisema kwamba miluzi mingi hupoteza mwelekeo wa mbwa, lakini Mwana FA kwa upande wake anasema kwamba miluzi mingi na kubwa zaidi mbwa hazipotei. Lakini kwa upande wa Simba ameendelea kuwabugisha watu kwa namna hiyo. Wengi hivi karibuni walikuwa wakisema kwamba labda Platnumz akawa na mahusiano na msanii ambaye amesainiwa ndani ya record label ya WCB, hapa namzungumzia Zuchu, na hivyo basi hilo jambo lilikuja kuonekana tena sivyo. Kwa hivyo watu walikuwa tena wamepelekwa chaka kidogo. Hivyo ndivyo ambavyo akili ya Platnumz imekuwa ikifanya kazi. Nyinyi mnavyofikiria hivi na yeye anakwenda hivyo hivyo na nyinyi, ili aweze kuona ni kwa namna gani anawawini. Wengi walikuwa wakiamini kwamba labda kweli Platnumz ana mahusiano na Zuchu kwa sababu mitoko mingi ya Platnumz ilikuwa ni sambamba zaidi na Zuchu, lakini ile na kuibia siri ni kwamba ile ilikuwa ni branding ya msanii wake huyo mpya ambaye ni Zuchu, ili Watu waweze kuelewa ni nini ambacho Simba anakifanya. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo hilo liliweza kukamilika baada ya watu wengi kuwa wanapiga stori nyingi kwamba Platnumz ana mahusiano na Zuchu, ndipo ambapo wakati Simba aliamua kuachia mawe mawili, Zuchu mwenyewe akiwa amemshirikisha Simba, Litawachoma pamoja na Cheche. Na leo hii naweza nikasema Cheche Litawachoma ikiwa ni video ambayo imekaa muda mfupi zaidi ndani ya masaa 21 ikawa imehakikisha na imeweza kuitoa ngoma ya Ali Kiba Mediocre katika trending tabs za YouTube, na hilo jambo linaendelea kuonekana kwamba ni akili kubwa ambayo amekuwa akiitumia Simba. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba yeye anaendelea kutoa heshima kubwa na saruti kwa mrembo huyo bibie Zari the Boss Lady, na ndio maana hata siku zile unaweza kuona Zari baada ya kupigiwa simu aliongea kidogo, lakini Zari mwenyewe akathibitisha na kusema kwamba Baba T nitakupigia baadaye. Ina maana kwamba kuna vitu ambavyo ni vingi vinaendelea baina ya wawili hao, lakini ni siri nzito. Ili uweze kujua mambo kama hayo, unapaswa kuwa na wewe ni mdadisi wa haya mambo, si kwamba tu utakurupuka na utaweza kujua kitu kama hicho. Kiukweli naweza nikasema hata kama wewe utashindwa kujua, basi pale ambapo unakuwa na Matukio Online TV, amini kabisa kwamba upo sehemu sahihi, lakini pia vile vile tunakuhakikishia kuendelea kukupa kile kitu ambacho ni bora na kitu ambacho kina uhakika asilimia zote. Hili jambo limekwisha zungumziwa na Mama Dangote mwenyewe, lakini watu wake wa karibu kama Juma Lokole, Aristote, dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Ukizungumzia issue nzima ya Queen Darleen, asije akakwambia mtu Queen Darleen na bibie Zari the Boss Lady, hawa watu ni wameshibana na wameivana. Huenda labda ikawa ni moja ya watu ambao wamechagiza kwa hali ya juu zaidi wawili hao waweze kurudiana, lakini bila kumsahau Babu Tale ambaye aliweza kufunga safari kutoka nchini Tanzania mpaka nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumwombea msamaha kijana wake huyo ambaye anafanya poa zaidi kwenye game ya muziki, Diamond Platnumz Simba, wengi wakiamini kama kijana ambaye ametoa watu kimasomaso kutokana na harakati zake. Lakini jambo hilo watu wamekuwa pia vile vile wakiendelea kulibalikia sana. Ina maana kwamba kila kitu sasa kipo wazi. Kama Platnumz aliweza kununua gari na kuweza kumtumia mrembo wake huyo au kuweza kufanikisha mrembo wake aweze kupata gari kali kabisa akiwa huko nchini Afrika ya Kusini, ni jambo ambalo kiukweli lilikuja kuleta mwangaza kidogo kwamba hawa watu wamerudiana. Lakini pale bibie Zari the Boss Lady ambapo na yeye aliweza kujibu mapigo kwa kununua ndinga kali zaidi, lakini kuweka plate number inayosomeka baba lao, kwa maana ya ile ngoma ya mtu mzima Platnumz, na akaweka chini caption ambayo inasema kwamba hii gari itafaa zaidi shemeji yako akija tuweze kumkabidhi, kwa sababu pale ilipigwa picha akiwa Zari amekaa pamoja na kaka yake, lakini jambo hilo bado watu hawakuwa wamelielewa. Nilikuletea taarifa hapa hapa Matukio Online TV na kusema kwamba kuna kitu ambacho kitatokea usiku wa birthday party ile ya bibie Zari the Boss Lady. Wengi wakasema wapi matukio, kitu kama hicho hakiwezi kutokea, lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo lilitokea kubwa na ni jambo ambalo lilistaajabisha wengi. Nini maoni yako kutokana na kile ambacho amekizungumzia mtu mzima Platnumz kuhusiana na Zari? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.